Wana wa Mungu, acha tuifurahie hii neema kuona jua lipo kati kiasi hiki, ni mchana, ni asubuhi, ni jioni, ni usiku. Wacha Mungu wote waseme amena. Naamini kwamba kichwa cha somo huko nakiona vizuri, kimeandika mipaka kwenye ndoa ya mwanao. Mipaka kwenye ndoa ya mwanao. Ni kwamba Mungu ametuambia utawazaa. Baada ya kuwazaa, kuna lugha Mungu ametamka ya kwamba ataacha mama na baba na kwenda kuambatana na mtu mwingine. Huyu binti wako Mwasiti atakapoolewa ameenda kwa mmewe. Aiza huyu kijana wako Patrick ataoa, ataambatana na mke wake. Tangu zamani Mwasiti aiza Patrick ulikaa naye mpaka miaka ile alipofikia kuoa au kuolewa. Naamini ulikuwa na pasenti nyingi ya mamlaka zidi yake na maamuzi mengi ulikuwa unayachukua wewe. Lakini baada ya pale Biblia ilimwambia Patrick akuache. Biblia imemwambia Mwasiti akuache. Mwasiti hakufanya kwa kutaka kwake, imeandikwa na maandiko, akuache na aende kuambatana na mwenzie ambaye atakuwa ni mume wake, aiza ambaye atakuwa ni mke wake. Sasa akishatoka mikononi mwako, naomba tuyaongee, ni mipaka gani, ni mambo gani ulikuwa unayachukulia maamuzi kwake na ambayo tena hauna maamuzi kwayo? Wapendwa, sijui kama kichwa hiki nimekifafanua tayari vizuri hapo. Mtanihurumia kama Kiswahili changu akifikii viwango vya kukuridhisha kuelewa, lakini naamini angalau kidogo umeelewa kwamba tunataka tuongee nini. Tumeonyesha hali ya mtoto ulivyomzaa, lakini kuna umri ambao atakuacha, na ulipokuwa naye ulikuwa na maamuzi gani juu yake, lakini baada ya kutoka mikononi mwako ndo tunataka tuongee. Mwasiti ameondoka, Patrick ameondoka. Iwe kwamba Patrick baada ya kuoa alikaa hapo hapo kwa baba, au Mwasiti au kwamba baada ya kuolewa alienda na mamake wakakaa na mamake kule mzazi. Yaani tendo la yeye tu kuolewa tayari anakuwa na mtu mwingine, haijalishi anakaa sehemu gani. Sasa baba, mama, kuna vitu ambavyo hutakiwi kuingilia. Nataka tu, vinaweza kuwa vingi, naamini una vingine unavijua zaidi yangu, lakini acha twende tu tuyaone manne. Tuyaone manne. Hata nao naweza kuongeza ya 5 na ya 6 na ya 7, lakini nilipendelea haya manne tuyaongee. Jambo la kwanza, hebu andika. Yes, andika, ya. Andika, ndio tunaanza. Jambo la kwanza ni hili. Usiingilie au usichukue maamuzi yoyote. Wewe huna mamlaka ya kuchukua maamuzi yoyote kwenye uzao wake. Pointi ya kwanza ni nini? Uzao wake. Eneo la kwanza ambalo kuna mpaka mkubwa. Wewe hauruhusiwi kufanya nini? Kuchukua maamuzi dhidi ya uzao wake. Naomba nieleze. Utaniambia mbona hujasoma kitabu? Kipo.
Uzao wake vipi? Nataka kumaanisha kwamba Mwasiti Patrick baada ya kuoa, natumia majina mawili. Ninapotumia Patrick nataka kusema mtoto wako wa kiume. Ninaposema Mwasiti naongea binti wako. Patrick mwanao baada ya kumpata mwenza wake, ameoa, anakuwa na ndoa. Huyu binti wa watu, Mwenyezi Mungu aliyemuumba hakumjalia uzao. Sio wewe wala wazazi wake. Mwenyezi Mungu aliyemuumba hakumjalia uzao, hakumjalia kumpa watoto. Swala hilo mama na baba hamna mamlaka kwa kumwambia Patrick, emu mfukuze huyu. Huo ushenzi uache tangu leo. Tunaposema ushenzi, mshenzi ni mtu asiyekuwa na dini. Sasa wewe mwanadini, wewe mtoto wa kanisa, wewe unaenda kumsifu Mungu, usiwe mshenzi kiasi hicho. Usijirudi ukarudi nyuma ukawa mshenzi kama mtu ambaye huna dini. Sababu watu wengi Kiswahili ukitamka neno fulani wanafikiri unatukana. Yaani labda ni Kiswahili tu. Ukimwambia mtu wewe ni mjinga, kama umemtusi hivi, hajui maana ujinga ni nini. Ukimwambia mtu wewe ni pumbavu, mtu hajui maana pumbavu, fikiri kama unamtusi sana. Ah, neno pumbavu hivi sio, kaangalia dictionary. Mwasiti nani, Patrick mke wake hajapata nafasi ya kuzaa. Ni Mungu ameifanya hivyo. Huna mamlaka kumwambia futa huyu hapa. Hapana. Tena ukitamkaga siku moja neno kama hilo, unaenda motoni. Ukawa chanzo cha kumwambia Patrick amfukuza na Patrick akamfukuza, unaenda motoni. Huyo ndiye wake milele. Amina. Ndoa haikusababishwa na kupata mtoto. Kwamba mpaka tupate watoto ndio inaitwa ndoa. Hamna. Inaitwa ndoa siku waliokutana mara ya kwanza, tayari Mungu amefunga. Huna mamlaka tena pale. Lakini ngoja tuangalie Mambo ya Walawi 19:18. Mambo ya Walawi 19:18. Sitasoma maandiko mengi leo. Mambo ya Walawi 19:18 inakwambieje? Kuna jambo pale hapa mwishoni inasema hivi: mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa lugha nyingine, kama una B, nasoma B, kama unavyojipenda. Afu pale amemaliza mimi ndimi Bwana. Unajua maana yake yeye kumaliza na lile neno mimi ndimi Bwana, ina maana hivi, nimeshasema, nimeshasema. Ndo maana ya Mungu kuandika pale. Unapoangalia pale, fungua Biblia yako uangalie mwisho tu pale kwamba maneno yanatoka kule yanakuja hapo, anasema inaanza na usirudishe kisasi, sio cha kwako, kisasi ni cha Mungu. Sasa naenda pale ambako mimi na target ya haraka haraka ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, kama moyo wako. Mimi ndimi Bwana. Ina maana nimeshasema, nimeshasema. Sasa je, hebu twende haraka haraka. Kama binti wako Tamasha angelikuwa ameolewa sehemu kule, alafu asipate uzao, je, uliwahi siku moja kumwambia Tamasha rudi nyumbani kwa sababu unajaza choo cha watu huko? Sijakusikiaga siku moja useme vile kwamba binti yako ndo kaolewa alafu kule asipate uzao. Uliwahi kumwambia hilo kwamba rudi nakuja kuchukua mwanangu hapa hazai? Huo ni mpaka, huwezi kuvuka mpaka. Ishia kwako kule na mume wako, usije kuingilia haya mambo, sio masuala yako. Mwingine alibahatika akazaa, Patrick kaoa. Patrick mke wake amezaa watoto, wa kwanza mwanamke, wa pili mwanamke, wa tatu mwanamke, wa saba mwanamke. Sasa baba, hebu angalia pengine, angalia pengine. We mama, nani alikuruhusu kumwambia Patrick mwanao hivyo? We baba, nani alikuruhusu hivyo?
Mungu ndo ukamjalia. Hemu ngoja na hapa nitapafungua kidogo hapa. Hapa naomba nikufungulie kidogo, sababu kuna watu wengi anaweza katamka jambo kumbe halijui. Ngoja tusaidiane. Biology ndo elimu inahusiana na nini? Na mambo ya uzao. Biology inasema hivi, Mungu alipanga hivi, kiunoni mwa mtoto wa kiume, ina maana kiunoni mwa Patrick ndimo mlio na uwezo tu ya mtoto atakapozaliwa awe mwanaume au mwanamke. Mtoto wa kike huwa haingilii hayo maswala. Mungu ndivyo alivyopanga. Ni kiunoni mwa Patrick mnamotoka aidha safari hii mtoto wa kiume, aidha safari hii kunatoka mtoto wa kike. Ni kiunoni mwa Patrick tu ndo mna uwezo huo, kama ulikuwa hujui. Na ikibainika unasikia kwamba mwanangu Patrick kakazaa mapacha, haikutokana na Patrick. Mapacha wanatokana na mtoto wa kike. Ndo kiunoni kwake Mungu aliweka ule uwezo wa kunasa mapasa au kutokunasa mapasa. Kama tunaweza kumlaumu mtoto wa kike, tumlaumu kwamba haukupata mapacha, sawa. Lakini kama tutamlaumu kwamba mbona unazaazaa watoto wa kike wa kike wa kike, hilo swala liko kiunoni kwa Patrick, aliko kwa mtoto wa kike. Kama ulikuwa hujui. Vitu vingine mnaongea tu kumbe hujui nini kinatendeka. Alafu ngoja, hata kama viko kwa uwezo wa Patrick, Patrick na yeye viko juu ya uwezo wake, viko vimewekwa mwilini kwa Patrick, kiunoni mwa Patrick, lakini hana uwezo na yeye Patrick wa kuamua. Ni Mungu ndo anaamua, huyu afyatuke, huyu mwingine anatoka, huyu mwingine anatoka, huyu mwingine anachomoza. Kwa hiyo hakuna atakayelaumiwa pale. Naamini pointi ya kwanza kwenye mipaka umenielewa. Naomba niende haraka. Pointi ya pili, mfuko. Napoongea mfuko naongea akaunti, napoongea akaunti naongea kesi, hazina ya watoto wako. Baba na mama, Patrick ameshaoa. Hazina ya Patrick haikuhusu. Wewe subiri pale, kama watakusoroza nini dagaa wa bichi unakula siku hiyo basi, kama watakununulia kitenge, kama wasikununulia, haikuhusu. Ule mfuko haukuhusu wewe, ni wa Patrick na mke wake, ni wa Mwasiti na mme wake kule alikolewa. Basi huna maamuzi ya kwenda kuanza kuwapangia wewe kwamba fanyeni hiki na hiki msifanye. Tunaweza kushauri, na hata katika hiki kipengele cha kwanza, mpaka wa kwanza kuhusu uzao, tunaweza tu kuwashauri, chukueni aka kadawa, huwa wanainama hizi, hii ni mizizi Mungu aliweka duniani, unaweza ukainama na uenda mnaweza kupata uzao, unaweza kufungua nani mke wako anaweza kupata kuzaa ili wasaidia fulani. Ndio mwisho wako huo kama wazazi, maana mpaka hapo utaendelea kuwapenda watoto wako. Na vile vile kwenye mfuko, hauna cha kwako cha kwenda kuamua kuhusu mfuko wa mtoto wako. Kashaoa, mwache yeye na binti wa nani na mke wake wafanye mambo yao. Unaweza kuwashauri lakini usiwachukulie maamuzi. Na ninyi, kuna wengine watoto wa kike wamama wanafundisha watoto wao wa kike kwamba unajua wewe uwe na akili, wewe Mwasiti huko ulikolewa uwe na akili. Mwanaume sio unamuonesha hela zote tu, wengine huwa anachunga. Si uko unatumika? Ndio mama anatumika, nafanya kazi. Yes. Mwanamke huwa unaficha kidogo kidogo, unaficha. Kuna siku hao wanaume hao mtakosa, mnalala njaa, unakamata pale unatumia. Kuna siku kaka zako kule unatumia hata kaka zako kule kwa uficho, yule kaka yako yule anaumia sana yule maisha. Hilo mama, mpaka pale kuna mpaka, sio ya kwako hayo. Maana niliwasikia mama wengine wanataka wao wanaongoza nyumba ya mwanae kule alikoolewa Mwasiti, anataka aongoze yeye, atakachokisema yeye ndio kitembelewe kule. Nani alikupa hiyo nafasi? Wewe si una nyumba yako hiyo, malizana na nyumba yako, panga mipango yako mume wako, amua kuhusu hela zako wewe na mume wako.
Kazi yako ni kumwambia mwanao kwamba mwanangu, mke na mme wanatakiwa kuwa na kesi moja, msiweke mbili mbili, muwe na moja, mnashare mambo yenu. Ndo mashauri yako wewe mama Mkristo, baba Mkristo. Pointi ya tatu inahusiana na kupanga majina ya watoto. Upangaji majina ya watoto. Mama ngoja sikia. Nasema hivi. Sikia. Kama wewe wakati ulizaa ukaishia kwa watoto wanne na majina mliyowapenda mkapanga yote, lakini kuna jina lingine ulikuwa unalipenda liendelee, basi nitakuomba kitu kimoja. Fanya kama Sara tu, hata pamoja na uzee wote uzae kama Sara, utampanga lile jina unalotaka. Mwambie Mungu, kuna kajina kamoja kamesalia, nilikuwa nataka nikapange. Sasa nimeishia kwa wanne. Mungu we, naomba unifungulie tena uzao tena, nisaidie uzao nipange hili jina, kuliko kwenda kusumbua kule, mbona haujapanga kaka yangu, ule mjomba wako fulani hujampanga kwa nini? Na mpaka unakasirika mama, unakuta unakasirika, na sitaanza kuja kuwatembeleheni, wala simu yangu sitakuwa nawapigieni simu kujua hali yenu mkoje. Mama we, moyo gani huo kahini? Unaweza kupendekeza kama mzazi, si ni wanao? Patrick na mke wako ni wanao, Mwasiti na mume wako wanao. Unaweza vipi, nilikuwa napendekeza mumpange mjomba wenu ule nani. Unapendekeza, wakikubali wakikataa, wala usiumie moyoni. Havikuangalii kupanga majina. Wengine wanavimba eti tangu mlianza kuzaa mshakuwa na watoto 7, mimi sipangu kwenye nyumba hii, ni kama mnanichukia. Da, ulisoma wapi kwenye maandiko kwamba usipopangwa kule ambako kunaolewa mtoto wako ndio kwamba unadharauliwa? Aiza Patrick asipopanga jina kwamba ndo kudharau. Uwe na mipaka. Unaweza kupendekeza tena, narudi, unaweza kupendekeza sio kwamba unataka wewe ndo uchukue maamuzi ya mwisho. Hamna, ni wawili wanaokuwa na maamuzi ya mwisho, mme na mke zidi ya watoto wao. Basi mimi namjua mtu kakake na rafiki yangu. Kakake na rafiki yangu alikuwa anamwambia wadogo zake, nani fulani, hebu panga jina, anataka kuzaa, mkangu atazaa, anza kuandaa jina. Unasikia ni maamuzi walijichukulia ndani mwao, wakasema fulani tunakupa ruhusa, panga. Anaambia wadogo zake, panga huyu, panga, panga. Anaambia mdogo wake kwamba panga shemeji yako kajifungua, panga jina, wewe ndo nakupa ruhusa. Anapanga. Lakini sio kwenda kuwalazimisha. Naenda kumaliza na namba 4. Afu namba 4 hii mtanisamehe kabisa. Na nilisema na Mungu nirudi. Namba 1 ni uzao wake. Namba 2 ni mfuko, aiza kesi, aiza akaunti. Namba 3 kupanga majina. Kuna mipaka pale katika kupanga majina. Na 4, usimshauri mwanao kumtesa mamake mkwe aiza babake mkwe. Usimshauri mwanao kumtesa mamake mkwe au babake mkwe. Kuna watu wengi anaposikia mwanaye kule alikoolewa Mwasiti alipokwenda yeye na mamake mkwe havihivi sana. Sasa wewe kazi yako unakuwa unamwambia Mwasiti kwa simu, aweza ukimtembelea kwamba wewe unalima uji. Hebu uliangalie lile limama lile kama lilichawi lile, kama mwanangu kalifanya nini lile limama lile. Uwe na unakoroga zako uji, unaingia chumbani na wanao mnakunywa, mnalima lile. Hebu angalia lilivyo, hebu liangalie. Limeweka kifua hivi kikubwa, maziwa kama nini. Mpaka unaongea tukana mama wa watu. Sio kazi yako kumshauri mwanao kufanya hivyo. Kazi yako ni hii, ngoja sasa nikwambie. Kazi yako ni kumuonesha mwanao kwamba pamoja kwamba mamako mkwe hamuelewani, wewe endelea kumpenda. Ndiyo tulifunzwa kwa Biblia ya kwamba adui yako mfanyie mema. Ndiye Yesu aliyetufundisha hivi. Ndio mambo ya kumshauri mwanao, sio kumwambia kwamba kwa sababu nasikia haviendi wewe na mamako mkwe, wewe na babako mkwe haviendi, kwa hiyo mtese. Acha ushauri kama huo. Acha ushauri kama huo. Naomba niishie hapo.
Kusema kwamba mambo ya mwanao kuna mipaka, huna maamuzi yote final katika uzao wake, katika mfuko kesi yao, katika kupanga majina na katika kumshauri amtese mamake mkwe au babake mkwe kisa kwamba hawaelewani. Hapana, mfundishe mtoto kutenda mema na Mungu akubariki. Amen.